Kwa hiyo maneno ya Mount Kenya ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. I think Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto hao watu walichaguliwa na wananchi. William Ruto hakuchaguliwa akiwa peke yake.
Wakaiba pia.
William Ruto aliiba kura mwenyewe na waliiba wakiwa na Rigathi Gachagua. Leo hii vile aliimpeach Rigathi Gachagua, ndio sasa anasema ati Rigathi Gachagua anakuja kumfungulia mashtaka ati ya kuiba. Ruto ameiba pesa ngapi? Ruto ameiba pesa ngapi hii Kenya? Kumbe nimeshagundua mwizi ataka kusema yeye ni mwizi
Na hataki mwezi mwenyewe.
na hataki mwizi mwenzake, yeye abaki akiwa mwizi peke yake. Hiyo ndio kitu nataka tu kuambia tu, nikutaka kusema tu kweli. Mwizi apenda akiona mwizi mwingine ameiba kitu kubwa kuliko yeye, na mwizi anataka kuwa akiwa mwizi peke yake. Hii maneno ya Rigathi Gachagua si kitu yenye saa hii William Ruto anaweza kuwa anakuja kutuambia ati anakuja kufungulia Rigathi Gachagua makosa. Au kesi gani? Mara ya kwanza mimi nasema hivi, nyani haoni kundule. Ruto haoni yake, Ruto haoni kundule, Ruto anaona ya mwingine. Ndio nimekuja kuona hata mchawi, mganga aweza akajigangua mpaka atafute mganga mwenzake. Ndio unaona hii ya Ruto. Ruto wamekuwa kwa serikali wakiwa watu wawili. Rigathi Gachagua alikuwa pale, pia yeye alikuwa pale. Saa hii Ruto ameona Rigathi Gachagua kuna maarufu Mount Kenya, ana mobilize watu, wanamsikiza. Then anakuja na propaganda, anatumia Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, wanaenda Mombasa kukaa meeting zao, ndio wakuja wakitafuta solution vile wanamaliza Rigathi Gachagua. Mimi sirudie Rigathi Gachagua, lakini mimi nakuja hapa kusema hivi, mwizi kwa mwizi. Mwizi wa kwanza alikuwa ni Ruto, mwizi wa pili amekuwa ni Rigathi Gachagua. Juu sasa hao wote wamekuwa kwa government, hakuna huyu mwingine mseme ati sasa unafungulia huyu mashtaka na wewe mwenyewe mashtaka yako hutaki kujifungulia.
Waititu.
Hii ukikuja juzi juzi tunakuja tunapata Didi anaitwa nani huyu nini? Waluke.
Waititu.
Kuja Waluke. Waluke ndio aliiba pesa ngapi? 200 million. Sijui 300. Ndio unakuja Waititu ndio huyu. Amefungwa. Alikuwa amewekwa Industrial akaomba awekwe jela ingine. Huyu amefungwa. Juu usisupport hii serikali. Sasa inabidi wewe huku umefungwa maisha. Mtu mwingine mwenye aliiba kama wakina Waluke ndio wale wako free. Na Waluke alikuwa anasupport serikali ya nani? Ya Ruto, ya nani? Ya Uhuru. Na huyu Uhuru, the same same Uhuru, kuna pesa zenye aliiba pia yeye. Ukikuja kwa hii government ya Ruto, unapata Ruto toka uongozi wa Moi mpaka apande mpaka mahali amefika, ilikuwa ni kupora kupora. Then unakuja kutuambia mtu kama Waititu amewekwa ndani, anakaa huko wakina Waluke wenye wameiba mabilioni ya pesa wamekaa nje. Then unakuja kutuambia sasa Rigathi Gachagua pia mnataka kumshika juu anaongea yale ya Kenya, wanasema wacha niongee initoke. Sasa Rigathi Gachagua akiongea imutoke, Ruto anaona sasa hapa Mount Kenya, wewe mwenyewe nimesikia Meru akisema wako na wewe. Meru alisema wako na wewe. Na ujiulize Meru Tharaka Nithi wako watu wangapi? Hizo kura zao zenye hazitokange zikienda wako wangapi? Ukuje ujiulize Mount Kenya wako watu wangapi? Na ukuje ujiulize wewe mwenyewe ukisema vizuri, unakuja kushika, unakuja kuweka mtu kesi na already huyu mtu mmekuwa naye kwa serikali, inafaa ujiulize hii kitu yenye naenda kufanya nafanya kitu gani? Bro, tumia tu akili president, tumia kitu inaitwa akili. Jiulize, ujiulize. Unajua kuna kitu mimi nashindwanga na hayo moja. Unaona, mnashika mtu, mwizi anashika mtu, anaenda anamfungia jela, na yeye anajijua yeye pia ni mwizi, na ajui pia yeye ya ikiisha atakuja afungwe pale jela. Na hiyo jela ilikujia kila mtu. Hiyo jela ijakujia ati ni maskini ama tajiri. Sasa hii maskini wengi, watu wengi maskini ndio wako pale Industrial, wako Kamiti. Wale matajiri wanaenda Industrial ama wanaenda Kamiti, wanapatiliwa, wanapelekwa mahali special, wanakaa, wanaletewa chakula yao special. Lakini maskini bado ndiye anahangaika pale jela.
Pale rumandi maskini ndiye anaumia, lakini tajiri yeye anaenda anawekwa wapi? Anawekwa mali special. Sasa mimi nataka kuambia hivi nani? Nataka kuambia hivi William Ruto, hiyo kitu yenye unasema unajaribu, jaribu, jaribu tu kidogo tu hivi. Tunajua wewe ni president, lakini wewe si president kwangu juu unijui mimi. Unajua ni president ule mwenye angesema, unajua president mwenye anajua barabara inafaa kuwa anajua majina ya kila mtu, lakini president anajua majina za barabara, lakini hajui mtu jina. Huyo si president wako, huyo ni president wa barabara. Na mimi President Ruto juu ni president wa barabara, mimi nataka kumwambia hivi, usione mtu ako na ground, ule mtu anatetea ni wapi? Central Province. Tukikuja kule Nyanza Province kuna wenye wanatetea huko. Tukikuja Western kuna wenye wanatutetea. Kama huna maarufu Central, wewe bwana maarufu Rift Valley, wacha ujinga my friend. Si ati kila siku ati wewe kila siku ati Rigathi Gachagua akiongea. Juzi umesema Rigathi Gachagua amekaa 24 hours wakikuongelea. Na huyo 24 hours nini? 4 hours. Wakenya ndio tunataka tuulizane ukweli. Ndio huyu Rigathi kabla ashikwe, tuulizane ukweli. Juzi walikuwa na launch chama. Si ndio? Then hiyo chama president anasema, na sasa yeye ako Mombasa. Anasema ati hao watu wamemkalia ati 4 hours wakiongelea Ruto. Na mimi nikajiuliza, hii 4 hours yenye Ruto anaongelewa, hii 4 hours alikuwa naye anafanya nini? Kazi ya president sasa hii hafanyi kazi, ni campaign, na akirudi tena kando anakaa pale kwa simu ama kwa TV ama ni popote, anataka kuconfirm Rigathi Gachagua ameniongelea nini. So maendeleo imerudi kwa watu wake. Maendeleo ya Ruto sasa imekuwa ni kushika Rigathi Gachagua, hapo ndio atakuwa amefanya maendeleo. Hivyo tu. Na kama Rigathi Gachagua anaongea, naulize wakina Martha Karua wanaongea, mbona asiseme hiyo? Anakuja tu kwa Rigathi Gachagua. Alafu unapata ng'ombe zingine zenye zinakula kwa kila mheshimiwa, unakuja zinaanza kusema ati Rigathi Gachagua ni mwizi. Rigathi Gachagua mwizi. Ruto si mwizi. My friend, this round mimi nitakuwa tu peke yangu hivi. Mimi nitakuwa na time. Ule mwenye atakuwa naona huyu Rigathi Gachagua ni mbaya, mimi simtetei, na mimi nakuja na mchapeni mbele ya watu. Juu hakuna venye unaweza niambia. Hakuna venye hata sekunde moja yenye mtu anaweza kuja kuniambia ati wewe unakuja kushika mwizi, alafu wewe mwenyewe unajijua wewe ni mwizi. Ati Ruto anataka kushika Rigathi Gachagua na Ruto mwenyewe ni mwizi. Sasa mwizi kwa mwizi wanataka kushikana. Shame on you my friend. Ruto, hapo naye unatudanganya. Kwanza kitu ya kwanza wewe tunataka tuulize, is affordable house. Wewe ni zako na bibi yako na Rachel. Kwanza unataka kushika Rigathi Gachagua. Na wewe unataka kushika Rigathi Gachagua. Na wewe mwenyewe usijiulize, ni pesa ngapi umetumia hii Kenya? Uchumi imesorota. Unapata chakula inashuka lakini pesa hakuna. Nini unasema sasa Rigathi Gachagua ndiye aliiba pesa. Renovation yenye umefanya State House ilikuwa ya sisi wananchi, si ilikuwa ni yako na bibi yako. Na sisi tunaongea kwa ubaya. Kitu yenye nafaa tujiulize Wakenya, tuongeleshane ukweli. Hakuna venye Ruto anaweza kuja kutuambia hapa anataka kushika Rigathi Gachagua, hata ameiba, sijui ana incite. Rigathi Gachagua akiincite Mount Kenya, Mount Kenya ni yao. Ruto pia anaweza incite. Wapi? Aincite kule Rift Valley. Ukipata Rift Valley, watu wamtaki. Sasa yeye ametembea akazunguka akazunguka, unaona yani ni bendera ufuata upepo. Yeye kila mahali anaona. Hata sasa hivi kitu imebaki tu president akiona simu ikipigwa anafikiria ni ya kwenda church. Juu ya wananchi ameacha. Sitaongea kwa ubaya. Kitu ya kwanza, uchumi kufifia inafifianga na mtu mwenye ako kwa serikali. Na mwenye ako kwa serikali ni William Samoei Ruto. Yeye ndio mtu wa kwanza inafaa kuwa anajiuliza, mbona nchi yangu kila mtu analalamika? Then mwenyewe anasema anakuja anataka kushika Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua aliiba pesa. Na yeye ndio terrorist mkubwa. Ruto ndio jambazi mkubwa. Inafaa tushika wa kwanza. Sasa tunaenda kushika Rigathi Gachagua. Asanteni.